Kupitia ziara yangu hii pia wananchi wa Musoma watafahamu kwamba Muwasa wana mradi mkubwa sana wa kutibu maji taka wenye thamani ya shilingi bilioni 30.8 ambao tunatarajia ifikapo mwakani mwezi wa 10 2024 tuweze kuwa maji taka yote ya hapa katikati ya mji yaweze kuwa yanakusanywa na kupelekwa panapostahili na kule kuwa treated. Ni project kubwa sana, lakini pia wako wananchi watakaonufaika ambapo bomba hili la maji taka linakopita wale wananchi wa mwanzo 1,000 karibu na 200 watapata huduma ya kuungiwa bure. Lakini baadaye serikali itaweka utaratibu wa wananchi wengine ambao wako karibu na miundombinu ya namna ya kuingiziwa maji taka yao katika mfumo ili waweze kunufaika na huduma hii. Kwa hiyo mimi nimeridhika na kazi inayofanywa na mkandarasi. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu fedha iliyolipwa na kazi inayofanyika nimeona vinafanana. Hadi sasa mmeniambia ni asilimia 32 ya nini? Ya kazi imeshafanyika. Lakini pia nimeona material na nimeona site mkandarasi anafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo mimi nikupongeze consultant, nimpongeze mkandarasi, lakini pia niwapongeze Muwasa kwa kufuatilia mradi huu. Nachojaribu kusema ni kwamba serikali itaendelea kutoa fedha, lakini pia serikali haitosita kuchukua hatua kwa wakandarasi ambao hawafanyi vizuri. Wale ambao wanafanya vizuri tutawapongeza, wale ambao hawafanyi vizuri tutawakemea na kuwachukulia hatua. Lakini nimeelekeza kwamba katika project hii tutajengewa vyoo kwa ajili ya shule za msingi zote za manispaa hapa mjini. Na vyoo hivyo nimevikagua na viko katika hatua ya mwisho, lakini nimeagiza ifikapo mwezi wa pili mwakani vyoo vyote vya kwenye masoko, kwenye bustani na kwenye mashule viwe vimeshakabidhiwa na viwe vinaanza kutumika, kwa sababu mahitaji ya vyoo ni makubwa, lakini pia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, kwa hiyo matumizi ya vyoo ni makubwa. Kwa hiyo katika shule zetu za msingi vyoo vikiwa katika good standard, matumaini yetu pia hata afya za wanafunzi wetu zitaimarika. Kwa hiyo hili mlifanye serious, mkandarasi, consultant na Muwasa. Ifikapo mwezi wa pili tutafanya tena ziara ya kukagua utekelezaji wa maelekezo ambayo nimeyasema. Viongozi, kazi yetu sio kuzungumza tu kama ndege alafu hapo tunaachia hapo. Tunayoyazungumza lazima tuyaishi, tuyaamini, tuyafuatilie. Kwa hiyo haya mkuruge Muwasa ninayoyasema, kama nikiwa hai na nikiendelea kuwepo mkoa huu nitayafuatilia. Kwa hiyo sihitaji kugombana na mtu, kila mtu atimize wajibu wake.